Прокомментируйте обвинения, предъявленные вам, Павел.
Naam, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukupasha na kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri sehemu mbalimbali kote duniani. Tume ya Umoja wa Ulaya inachunguza iwapo mtandao wa Telegram ulikiuka sheria za kidigitali za umoja huo kwa kushindwa kutoa nambari sahihi za watumiaji. Hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa gazeti la Financial Times liliripoti hapo jana Jumatano likinukuu vyanzo ndani ya umoja huo. Uchunguzi huo wa Umoja wa Ulaya unakuja pamoja na uchunguzi wa serikali ya Ufaransa kuhusu madai ya uhalifu kwenye jukwaa hilo la ujumbe uliopelekea kukamatwa kwa mkurugenzi mtendaji wa mtandao huo Pavel Durov. Mkurugenzi mtendaji huyo mwenye umri wa miaka 39 alikamatwa alipotua katika uwanja wa ndege wa Paris siku ya Jumamosi baada ya kuwasili kwa ndege yake ya kibinafsi akitokea Azerbaijan. Inasemekana kwamba sasa ameachiliwa kutoka kwa polisi na kuhamishwa kortini kwa uwezekano wa kufunguliwa mashtaka, uamuzi ambao ulitolewa siku ya Jumatano jioni. Maafisa waliofahamishwa kuhusu uchunguzi huo wa Umoja wa Ulaya waliliambia gazeti la Financial Times kwamba kituo cha utafiti cha pamoja cha tume hiyo kinafanya uchunguzi wa kiufundi ili kubaini idadi ya watumiaji wa mtandao huo wa Telegram ndani ya Umoja wa Ulaya. Tunapitia mifumo na hesabu zetu ili kubainisha jinsi data za mtumiaji ilivyo sahihi, alisema Thomas Ragnar ambaye ni msemaji wa tume ya masuala ya kidigitali ya Umoja wa Ulaya. Sheria ya huduma za digitali ya Umoja wa Ulaya inayojulikana kama DCA, ambayo ilianza kutumika mapema mwaka huu, inahitaji kile kinachojulikana kama mifumo mikubwa sana ya mitandaoni ambayo ina zaidi ya watumiaji milioni 45 kila mwezi kutii sheria nyingi za ulinzi wa data na sheria zinazohusiana na utangazaji. Mtandao wa Telegram unadai kuwa na watumiaji milioni 41 kila mwezi katika Umoja wa Ulaya. Mtandao huo ulitoa taarifa yake siku ya Jumapili ukisema kwamba kampuni hiyo inazingatia sheria za Umoja wa Ulaya pamoja na sera za udhibiti wa maudhui na kuongeza kuwa ni upuuzi kudai kwamba Durov anahusika na matumizi mabaya ya jukwaa na watendaji wabaya. Mnamo Mei, mtandao wa Telegram uliteua mwakilishi wa kisheria wa Ubelgiji ili kuhakikisha unatii sheria za Umoja wa Ulaya. Mapema mwezi huu, taasisi ya posta na mawasiliano ya Ubelgiji ilitangaza kwamba bado haiwezi kuthibitisha kwamba mtandao huo wa Telegram ulikuwa na watumiaji zaidi ya milioni 41 kila mwezi. Kulingana na ripoti ya gazeti la Financial Times, Telegram ilitakiwa kutoa nambari mpya ya watumiaji wa mwezi huu, lakini haikufanya hivyo, ikitangaza tu kwamba ilikuwa na wapokeaji wa wastani wa kila mwezi wa chini ya milioni 45 katika Umoja wa Ulaya. Kushindwa huko kutoa data hiyo mpya kunaiweka Telegram katika ukiukwaji wa DCA, maafisa wawili wa Umoja wa Ulaya walisema, na kuongeza kuwa kuna uwezekano uchunguzi wa Umoja wa Ulaya ungepata idadi ya kweli ilikuwa juu ya kizingiti cha jukwaa kubwa sana la mtandaoni. Mjasiriamali huyu wa Urusi Pavel Durov, ambaye pia ana uraia wa Ufaransa, Falme za Kiarabu na St. Kitts na Nevis, aliwekwa kizuizini kama sehemu ya uchunguzi mpana wa pornografia ya watoto, uuzaji wa dawa za kulevya, ulaghai pamoja na shughuli zingine za uhalifu kwenye jukwaa lake la mtandao wa Telegram. Pia anachunguzwa kwa madai ya kukataa kushirikiana na juhudi za utekelezaji wa sheria kuangalia uhalifu wa mtandaoni na kifedha. Kukamatwa kwa Durov kumezua hisia kali kote duniani, huku wengi wakieleza kuwa ni kampeni pana dhidi ya uhuru wa kujieleza inayoendeshwa na serikali za nchi za Magharibi.